Kazi yetu ina challenge kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi Zanzibar inatanuka, mizigo inaongezeka. Kwa hiyo na imekuwa juhudi za serikali pia kupanua bandari hizi katika kila eneo. Ukisimama hapa ZBS upande wa pili ule unaona sasa hivi kuna ujenzi mkubwa unaendelea upande wa pili. Ile ni extension ya Maruhubi inakuja pale. Kwa hiyo tunategemea tena container nyingine mkija next time ICD ile itakuwa imekwisha nayo tutakuwa. Kwa serikali imekuwa ikitanua wigo wa bandari hizi, na sisi pia kazi yetu inaongezeka na challenge zinaongezeka. Lakini sio hilo pia, katika kazi yetu pia kumekuwa na challenge nyingine, kwa sababu sasa hivi Zanzibar ukiangalia kuna tasnia ya ujenzi imekuwa ni kubwa, mabarabara yanajengwa, mahospitali yanajengwa, masoko yanajengwa. Kwa hiyo pia na taasisi sisi kwetu ni changamoto, kwa sababu inabidi tuendane na hiyo pace ya serikali. Ndio maana leo pia tukawachukua kwenye maabara ya vifaa vya ujenzi, na sisi tulitegemea hayo, kuyaona hayo maono ya Mheshimiwa Rais ya kutaka Zanzibar ijengwe, Zanzibar iboreke. Tukaweka maabara kubwa ya ujenzi na leo mmeona. Leo ukizungumza swala la lami linapimwa hapa. Ukizungumza swala la sijui kokoto zinapimwa hapa, mmeziona. Ukizungumza swala la simenti linapimwa hapa, swala la nondo zinapimwa hapa. Zamani ilikuwa ni changamoto kubwa sana vifaa vichukuliwe hapa, viende upande wa pili wa jamhuri, vikae, vipimwe, virudishwe hapa. Lakini leo tunafurahi kuona wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza Zanzibar, wakandarasi ambao wanakuja kujenga Zanzibar, wanakuja ZBS kutaka huduma zetu. Sisi kwetu inatupa faraja, na taasisi kupitia mwenyekiti wa bodi imekuwa proactive katika tasnia zote. Leo hii tunataka kuwekeza kwenye maabara za uchumi wa bluu. Serikali imekuwa imejikita huko. Maana tunaongea mambo ya samaki, mambo ya gesi. Leo kama mlivyoona pale tuna maabara kubwa ya gesi ambayo tunaenda kuifungua. Na maabara hizi, yale majengo ambayo mnaona ni majengo ambayo yamekamilika kwa 100%. Vifaa vimeshakuwa ordered, ndani ya wiki chache vifaa hivyo vitaingia, na maabara hizi tuna expect haiwezi kuzidi mwezi wa 6 maabara hizi ziwe functional. Kama tunavyoongea sasa hivi ile mitambo ya mita za umeme pale tayari iko imeshafika Zanzibar, inataka kwenda kufungwa. Kwa hiyo taasisi imekuwa ikitanua wigo wa kazi zake. Lakini pia katika kuboresha hilo, taasisi pia imeshachukua eneo kubwa katika viwanja vya viwanda pale Dunga, karibu ekari 6 ofisi imeshachukua. Tunakwenda kujenga maabara ambayo itakuwa ni jengo la maabara peke yake. Karibu ghorofa 10 zinaenda kujengwa pale za maabara peke yake. Na juzi tulikuwa na Mheshimiwa Mwenyekiti China, kuna wawekezaji tayari wanataka kuja kuwekeza hapa na kuitengeneza Zanzibar kuwa center of excellence ya kituo, yani kitivo cha maabara ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Leo watu wa Kenya unakuta kuna vitu ambavyo haviwezi kupimwa Kenya, wanavitoa wanavipeleka Dubai, wanavitoa sijui wanavipeleka Ulaya. Tumeona hiyo opportunity, kwa hiyo tunataka kuja kujenga pale. Kwa hiyo taasisi pia imeshachukua eneo, imeshalipima, imeshatoa hati. Hivi sasa hivi tuko kwenye mitayarisho ya kutayarisha michoro ya kuweza kujenga eneo lile. Tuna expect programu hii ni ndani ya miezi 36 iwe imekamilika. Lakini kwa upande wa Pemba pia hivyo hivyo tunakwenda kujenga jengo la maabara na utawala kubwa kuliko hata ile ambalo mnaliona hapa. Nia na madhumuni, kama mnavyojua, serikali ya awamu ya 8 imetanua wigo wa kufungua bandari kwa upande wa Pemba. Pemba sasa hivi inapokea mizigo kutoka kwa upande wa Tanga, inapokea mizigo kutoka upande wa Mombasa, lakini pia inapokea mizigo kutoka kwa upande wa Unguja. Kwa hiyo nayo imekuwa inafunguka. Na tumekuwa na changamoto nyingi sana ya upimaji wa bidhaa kwa upande wa Pemba, inabidi tuzilete Unguja tuzipime tuzirudishe. Lakini kwa kupitia serikali tumeongea nao, tumekaa nao vikao, wamekubaliana wanaombe hilo. Kikao cha mwisho tumefanya kama wiki mbili iliyopita, na serikali imeliona hilo na imetoa maelekezo kuwa ofisi na jengo hilo likajengwe kwa upande wa Unguja. Tuko kwenye matayarisho ya mwisho ya kuweza kulifanikisha hilo.
Kuna ndugu zangu wako Micheweni wanataka kunisikia, watanisikiaje? Lakini wananisikia kupitia kwenu. Kwa hiyo nataka nikushukuruni sana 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 kwa hilo. Lakini la pili, nataka niseme kidogo tu kuhusiana na umuhimu wenu kwa kazi zetu za taasisi yetu ya viwango. Taasisi yetu kama tulivyokuwa tunaeleza kila siku na leo asubuhi tulikuwa tunazungumza, lengo letu ni kumlinda mlaji. Na mlaji unamlindaje? Mlaji unamlinda kwa bidhaa ambayo inayoingia iwe na ubora.
Katika kupata huo ubora na katika kufanikisha huo ubora, lazima kuwe kuna taasisi ambazo zinauangalia ubora wa bidhaa hizo. Sisi tunaangalia ubora wa bidhaa hizo kwa lengo la wananchi wetu, na nyinyi mnawaelimisha wananchi wetu juu ya ubora wa bidhaa mbalimbali. Kwa hivyo kazi yetu sisi tunakuhitajieni sana nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi mtatoa elimu kwa wananchi juu ya ubora wa bidhaa mbalimbali na mtatusaidia sisi. Sisi hatuna midomo zaidi ya kuongea na nyinyi, lakini nyinyi mna vyombo ambapo mnaweza mkawafikia wananchi hata walioko katika maeneo ya mbali. Kwa hivyo nasema nyinyi mna umuhimu mkubwa katika jamii yetu na mna umuhimu mkubwa kwa taasisi yetu. Kama katibu alivyoeleza, mmekuwa mkishirikiana nasi mara nyingi, mkiitwa mnaitika kwa wingi. Tunakushukuruni sana na tunakupongezeni sana.
Waandishi wenzangu ambazo mwenyekiti umezitoa kwamba tunafanya kazi na ZBS kwa ukaribu sana. Kila mwaka tunakuwa pamoja katika majukwaa na kila mwaka tunaona mabadiliko. Nakumbuka nilikuwa nimeangalia habari ya mwaka juzi hapa, nikaona kwamba kuna tuliuliza nembo za bidhaa, bidhaa kwa ajili ya wajasiriamali. Kwa hiyo nadhani hatua zinaendelea na mkurugenzi alitamka kwamba wanaingia MOU na SMIDA na uwezeshaji. Bila shaka nadhani wameshafanya hilo jambo na mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo ujue kama tuko na tunafuatilia mienendo ya ZBS. Lakini pia tuwapongeze ZBS kwa ushirikiano ama mashirikiano na taasisi nyingine ambazo mkurugenzi amezitaja, kwa sababu tukiangalia mwaka 2023 na mwaka 2025 ni tofauti maendeleo ya ZBS. Sasa sijui tena kama na mkurugenzi tutamwambia mitano tena.